Hivi bro, ni changamoto gani ambazo mnazipata kwenye kazi zenu hizi za kuendesha malori usiku? Labda wakati mnatoka hapa Dar es Salaam kwenda mikoani au kutoka mikoani kuja huku Dar es Salaam, ni changamoto gani ambazo mnazipata kwa sasa?
Unajua tuna miaka mingi sana tupo, lakini tunavyokuwa kuna wakati tunaendesha watu wanaona labda sisi tunafanya makusudi, lakini unakuta ndo hivyo, mke wako ndo anakusaidia pale nyumbani, kwa sababu wakati wewe unaendesha uendi kazini, una kazi ya kuhudhuria tu chooni kule, unaweka maji mengi, umeona. Wakati mwingine unatumia dawa, lakini bado unakuwa na kazi tu ya kuendesha hivyo hivyo. Basi ndo hivyo ubinadamu, kwa sababu hata ingekuwa wewe usingekubali alichofanyiwa yule dada.
Hivi umenielewa swali langu kweli kiongozi? Yaani ni changamoto gani nyinyi ambazo mnazipata usiku labda kwenye kazi zenu hizo za kuendesha malori? Yaani ni changamoto gani? Sasa chooni na yani hii
Sasa hivi sasa nimekuelewa. Ujue mwanzo kidogo labda sijakusikia vizuri. Ipo hivi, ukweli ulivyo. Wale wamesema kwamba amewatajia hela nyingi ndio maana ameshindwa kuperform, eti kataka milioni 300. Lakini hapana. Umeona? Kwa sababu ile sio ndio kama kaingia na madumu. Umeelewa eh? Ni mtu tu ujue anakaa anafikiria nivute bangi. Kweli anatoa hela anamuita mtoto. Utawagea na wenzako. Yaani ni swadaka. Ndo mtu pale unabarikiwa na milango mingine inafunguka rahisi. Sasa anashtuka ni nini? Kumbe ni kumbukumbu. Unajua mabomu. Yeye alikuwaga ni mwanajeshi kipindi hicho. Sasa ikamgea yeye ugumu kwa sababu alikuwepo ndo kashashiba na lazimika sasa amalize na kile chakula ni kingi.
Ndugu watazamaji, kama mnavyoona ni dishi limeyumba, king'amuzi ya kisomi na.